Tumepata ugeni kutoka serikali ya Uingereza na ubalozi wa Uingereza hapa Tanzania. Kikubwa kabisa, kama mnafahamu, kuna habari zimekuwa zikisema kwamba tuna mpango wa kuanza safari ya kwenda Uingereza, London Gatwick, na katika maandalizi ya safari zetu tunashukuru serikali ya Uingereza kwa kupitia ubalozi wa Tanzania wameweza kuja tuongee, tuone jinsi gani wataweza kutusaidia sisi ya Tanzania kuweza kuhakikisha safari zetu zinafanikiwa, lakini vile vile kuja kutuonyesha fursa za kibiashara katika maeneo mbalimbali, kwenye utalii, kwenye biashara ya matunda na sehemu janja tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa kabisa siku ya leo tulikuwa na mazungumzo ya awali kuona ni kwa namna gani Air Tanzania itaweza kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na serikali ya Uingereza, lakini kikubwa na ubalozi wa Uingereza kwa Tanzania kuweza kuhakikisha tunafanikisha azma yetu ya kufungua na kuanzisha safari kubwa za kwenda London. Kama alivyosema mtangazaji mwenzangu hapo kwamba tumepata ugeni kutoka kwa Prime Minister's Trade Envoy Mr. Andrew ambaye ameongozana na Mheshimiwa Balozi Sarah Cook ambaye nadhani wote mnamfahamu. Kwa kikubwa sisi tumesema tumekuja tuwashukuru kwanza pia kwa kupata muda wao kuja na kuweza kuongea na sisi, lakini tunategemea kufanya kazi nao kwa ukaribu sana ili kuhakikisha kwamba safari zetu za kwenda London zinazaa matunda, ikiwa itakuwa ni safari ya kwanza katika bara la Ulaya. Kwa tutatoa taarifa zaidi kadiri maandalizi yanavyozidi kwenda.
This has been a wonderful morning here at Air Tanzania talking about the great opportunities that I believe that Britain and Tanzania have together to trade and to cooperate, to travel, to promote tourism, investment, but most importantly of all, to rekindle that friendship between our two countries. And there is no greater symbol than to have a direct air link between our two countries again. And I'm very excited to come here to hear about the plans and to learn about the opportunities that are before us, and to have that direct air link, which I hope and look forward to seeing launched later this year, is a huge symbol, a symbol of our renewed friendship and partnership, but also to people of the United Kingdom who are very keen to come to this wonderful country to see the wildlife and the work you are doing in terms of conservation and the environment, and to see the wonderful opportunities that exist here in Tanzania. We are two nations with an historic friendship that goes back a very long way, and I, as the Prime Minister's Trade Envoy from the United Kingdom, want to work with all of you, your government, your team here in Dar es Salaam, to ensure that that friendship and that cooperation grows ever stronger. There are many opportunities, but there are also many hurdles to overcome. Any relationship is not smooth. There's always issues we need to resolve. And so coming here is a positive gesture by myself and by the government, Her Majesty's government in the United Kingdom, but also to raise issues that are important to us in terms of how we can make investment flow more easily, how we can ensure that our two governments have greater understandings about issues that need to be addressed. And so prosperity can only be created if business is allowed to flourish in a free enterprise economy. And I know that your government is determined to build a stronger economy for Tanzania, and the United Kingdom wants to help Tanzania play a part in that. Our High Commissioner and her team based here in Dar es Salaam are working 24/7 to bring that about, to make that a reality. And the fact that our Prime Minister in the UK has appointed myself as a trade envoy, I hope will emphasise the seriousness of this relationship, that we want to make this a vibrant, active Ongoing partnership between our two countries, promoting business and trade and tourism and investment, but strengthening that friendship that we cherish so much. So I'd like to thank you, sir, for your welcome today and for the incredible opportunities that this new link will bring to bring the people together of our two countries, to give us the chance to visit each other more often. And I was saying earlier that I think that Tanzania has so much to give, so much to offer. And I think there will be great excitement in the United Kingdom that for the first time we can actually fly directly to Tanzania, and that will bring, I believe, huge benefits to both our countries. So thank you for your welcome whilst I'm here in Tanzania this week, and thank you for the work you're doing to help make that relationship ever stronger.